Mimi nilikuwa natafuta shamba. Manake shamba yani shamba mimi nikilipata, Kuna mtu nataka nje nimuuzie, yaani anifanye kama nimemwajiri, anilimie.
Ndio.
Akishanilimia mazao yote nikivuna ni yawe ya kwangu, yaani shamba lile liwe la kwangu.
Tatizo lako maswaga wewe. Wewe huwezi kumuona, unaweza kumwajiri mtu wewe. Kwa kitu gani ulicho nacho? Tatizo lako ni mtu wa maneno maneno sana, una lolote unachozungumza. Eh?
Eh bana. Mtu anabadilika. Kumbuka mimi tayari nishabadilika sasa hivi. Sio naswaga ule mnaomfikiria tena. Mimi tayari nishabadilika.
Mbadilika kwa lipi?
Sikia. Tatizo wa bongo mnaishi kwa mazoea.
Alafu sikilizeni, unajua hapa tunazungumza kuna mwenzetu kakaa kimya. Sijui ana tatizo gani linamsumbua. Juma. Juma. Mbona tunaongea kama umekaa kimya? Shida nini? Yaani tunaongea wewe ni kama ni mtu ambaye mwenye mawazo. Tuambie matatizo yako yanakusumbua. Sisi ni rafiki zako. Kuna tatizo lolote unataka kumwambia na sisi. Mbona unaenda?
Kuna vipi tena?
Swali. Hivi mbona simuelewi? Tunaongea hapa anaondoka, ana tatizo gani?
Naongea vitu vyetu hapa lakini hajadili.
Mtu kakaa kimya.
Itakuwa kuna jambo linamsumbua.
Ila ni kweli. Huwa kama
Tumchukue tuongee naye.
Poa, ameacha niende zangu, tutaonana baadaye.
Hamna shida.
Poa, baadaye basi.
Poa.
Tano basi, wasila au sio?
Fresh.
Fresh.
Wanangu, kwanza vipi sasa dada yako?
Yangu amenyaa. Ameenda kulima lile eka la mzee.
Ah, mzee Kapalata.
Yule ameenda kulima.
Ah, anajua Kijiji cha tatu kile. Hapo nataka tu nimuite hapa anilimie kwenye shamba langu. Unaonaje?
Atarudi. Karibia nahisi ameenda kitambo sana.
Okay, basi poa. Wewe bado upo huko.
Mimi nipo naangalia wapita njia.
Ah, poa.
Zuena, hivi yale mama ataendelea mpaka lini?
Kaka, mimi kwa nashauri tumpeleke hospitali.
Unajua kumpeleka hospitali sio tatizo, ni jambo jema, hata mimi pia nafurahia, lakini unajua kuangalia katika upande wa kihela, hatuna hela mdogo wetu, tutafanyeje? Ila mimi nilikuwa na wazo. Mimi naona nikuache hapa nje mjini, kaangalia namna kupata hata hela.
Mimi siafiki kwenda mjini. Kaka, ukienda mjini sisi tutaishije mimi na mama?
Kwa nini?
Nikiangalia hali yetu ni kama hii. Mimi sitaki uende mjini.
Sasa tutafanyaje la kwamba naumwa? Na wakati mjini ndo pazuri, zakatafuta hela, mama akatibika na akapona.
Fanya tu vibarua kaka, tupate hela tumpeleke hospitali. Kama unang'ang'ania kwenda mjini, mjini unaenda kufanya nini? Mimi na mama tunabaki hapa nyumbani tunafanya nini sasa? Kama hali ya mama afu niache naye. Mimi sitaki.
Kama wazo langu umeamua kulikataa, basi sawa, sio mbaya, tutaangalia namna ya kufanya. Sasa hivi muda unaenda, basi niangalie jembe langu nipate shambani.
Sawa.
My beautiful baby. Have you seen my tomato baby? Oh, ELA. Baby, suffer the cool me temper. Ada, baby na sugar sugar. Yo. Everybody they wait. Utakene no more. Ife di mma maka, better soup na money kill am o. Ada nwa ngwa pekem pekem ya, ada ada. Ada ada yo. Ada nwa, ada change nwa. Hey, ada. Putawa putawa, amaka. Hey, ada nwa. Ada no dey lack, ada, ada get am for everywhere. Ada no dey lack, ada, ada get am for up and down. Baby na tomato, baby, too fresh like morning wine. Ada welele, iyo koko. Everybody dey wait. Utakene no more. Ife di mma maka, better soup na money.
Sasa kaka, nataka uniuzie ile shamba lako.
Lile shamba langu mwenyewe unazingua, nishakwambia lete hela, mimi nina njaa. Hutaki kunielewa, hutaki kusikia Kiswahili. Lete hela, mimi nina njaa. Unataka nifanye nini?
Sasa braza, una njaa sana, tulia. Ile mimi nitakupa tu. Mbona Juma ametupita hivi hivi tu?
Kwa kweli mwenyewe Juma mimi simuelewi kabisa. Na sio hapa tu. Juzi tena nimekutana naye tena hivi hivi. Sasa sielewi ana shida gani wewe. Na sio kawaida yake kabisa Juma kupita tu yani.
Juma! Juma!
Vipi rafiki yangu, mbona tupita?
Juma vipi tena ndugu yangu?
Hivyo
Salama. Mbona tupita hivi yani hata tukuelewi kabisa. Una shida gani sasa hivi ndugu yangu? Yaani umebadilika sana mpaka nimeshindwa kukuelewa. Na kutupita kweli hata tusalimii kweli.
kiukweli ndugu zangu na mawazo mengi sana. Nashangaa mpaka mimi naweza kuwa niwapitie na maana nyote hamjui.
Na ndio maana tumekuuliza, tungekuwa unajua tunaja kukuuliza. Umeona? Mbona umetupita tu? Juzi tena umenipita tena hivyo hivyo bila kunisalimia bila nini? Nikasema labda ile siku ile ni ubinadamu. Na leo tena ndugu yangu itakuwa kuna shida kweli.
Itakuwa ipo sawa.
Ndugu yangu, leo ni wiki ya tatu. Mama yuko ndani anaumwa. Hatembei, hanyanyuki, yeye ni kulala.
Aisee, pole sana Juma.
Pole sana rafiki yangu.
Ila sisi kama pole yenu kwangu mimi inanisaidia kwa sababu watu ambao mmenitenga sana. Yaani mmenitenga sana. Nyumbani hata hamji kuniona.
Ndugu yangu kwanza tusamee sana kwa sababu kwanza hatukujua na tulighafilika. Umeona wewe mwenyewe mamako ameumwa, hukutupa taarifa kama unavyotupa sasa hivi.
Ndugu yangu, ule sio msiba kwamba eti tatangaza kwenye maspika.
Tungeota kama mamako anaumwa.
Naweza nitampa mtu apige mbiu.
Hamna bwana Juma. Hamna, msiba ndo hauna taarifa. Lakini magonjwa kama mtu yuko hai lazima utoe taarifa ili kama marafiki zako wa karibu tuchukue hatua dhidi yako.
Sasa kama nyumbani nimechanganyikiwa, leo ni wiki ya tatu bila mimi kuwepo, mama aendelee vizuri. Nyinyi marafiki zangu mlikuwa kwa sababu hata mngekuja nyumbani kunijulia hali mngejua basi mama anaumwa, ndio maana sasa hivi hatumuone. Lakini sasa hivi mmekaa. Haya, leo tumekutana hapa, tusingekutana hapa mngejua kama mama anaumwa.
Sio harakati ni nyingi Juma. Usituone hivi, tulikuwa tunahamisha tunaifuatilia harakati ni nyingi rafiki yangu. Kikubwa hivi umetupa taarifa, ni swala zuri kutupa taarifa. Si ndio hivyo? Ni vizuri kabisa umetupa taarifa bado mapema.
Ndio hivyo.
Basi sawa, basi niacheni, maana mawazo mengi sana. Ngoja nielekee nyumbani.
Basi ndugu yangu wewe nenda, sisi tutakuja kukuona.
Pia samahani kwa kuwapiteni, maana mwenyewe hata na makosa pia.
Najua uko vizuri.
Haina noma.
Pambana rafiki yangu.
Basi tutaonana bwana.
Basi sawa.
Ah.
Hapo.
Si Juma kweli ana matatizo.
Kweli kabisa.
Yaani ana matatizo, sio kawaida yake Juma. Yaani hapa sasa ndugu yangu bwana Jumbe, inabidi tukipata muda twende tukamuone. Maana yeye kusema kweli imenitisha kabisa. Na ingekuwa ni mara moja ningesema ni kweli, lakini yale inaonyesha ni endelevu. La sivyo jamaa tutakuja kumkosa, atakuja Mungu hata na gari njiani, kumbe na matatizo makubwa ya kumkuta.
Sasa mwanangu, mimi nitakuwa sina muda. Uende wewe. Mimi nitakuwa sina muda, unatakiwa uende wewe.
Basi haina noma, mimi nikipata muda nitaenda, nitaangalia kama ni leo jioni, basi nitafanya mpango ili niende nikaongelea hata mawili matatu.
Okay, sawa.
Na shamba langu kwa kweli nitafutie mteja niuze. Mimi nina njaa na watoto wananitegemea, nitaishije mimi?
Sikuelewi.
Mwenyewe tunajua hali ya mama. Kwa muda unakuwa unanibana.
Mbona hutaki kuja kwa wakati? Eh?
Mama anaumwa.
Au labda una mtu mwingine ambaye unampenda zaidi yangu. Kama ni kweli bora uniambie. Sawa.
Mimi sina mtu mwingine, mwenyewe si unalijua hilo.
Hapana, wewe unanidanganya wala unipendi. Kwa sababu huji kwa wakati. Tunapanga hili huji, sio kwa nini, matatizo gani?
Matatizo ya familia, wewe mwenyewe si unajua, nishakwambia. Wewe hutaki kunielewa.
Sawa basi.
Mimi naenda nyumbani.
Hmm?
Naenda nyumbani.
Hauna haraka, ni utaenda, muda bado upo.
Mama anaumwa.
Sasa ule wako tena kesho tukipanga muda kukutana, tukutane. Tukutane mkutano hapa sawa.
Seen my tomato baby, oh, ELA, baby, suffer dey cool me temper. Ada, baby na sugar sugar, yo. Everybody dey wait, utakene no more. Ife di mma maka, better soup na money.
Sawa. Baadaye msalimie mama.
Sawa, bye.
Bye.